Uteuzi wa baraza la mawaziri ambao Rais William Ruto ametaja kuwa ambao utakuwa wa serikali ya muungano na kuashiria kushirikishwa kwa upinzani umezidi kusababisha mpasuko kwenye muungano wa Azimio, huku baadhi ya vyama tanzu vya muungano huo vikijitokeza muda mfupi kabla ya tangazo la rais kusisitiza kuwa havina nia yoyote ya kuunda serikali ya muungano wa kitaifa. Kwenye kikao kilichohudhuriwa na vinara wa Wiper, DAP Kenya, NARC Kenya, Jubilee na PNU, viongozi hao wanasema kukubali nyadhifa serikalini ni usaliti. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Saa moja kabla ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya mawaziri, vyama tanzu vya kisiasa chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya vikiwemo Wiper, NARC Kenya, DAP-K, Jubilee na PNU vilijitokeza kupinga mipango ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuwaelekeza katika serikali ya Rais William Ruto. ODM haikuwakilishwa kwenye kikao hicho.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity.
Kalonzo akidai kuwa kukubali uteuzi kwenye baraza la mawaziri wa Kenya Kwanza ni sawa na usaliti kwa vijana ambao wameendelea kuelezea kutoridhishwa na itikadi ya mambo ni yale yale na kukataa mazungumzo hayo kwenye maandamano ya wiki tatu.
This is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials, who are paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime, their harsh taxes, finance bills 2023-2024, corruption, tribalism, unemployment, and the continued high cost of living.
Kikosi kilichogawanyika cha Azimio pia kikisema kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ni kukiuka ideolojia ya muungano huo na vyama vyao.
As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic.
Na yeyote atakayekubali kujumuishwa kwenye serikali hiyo,
We shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities, not on behalf of Azimio.
Kalonzo akisisitiza kuwa vyama hivyo vinajitenga na mazungumzo yaliyopendekezwa na Rais William Ruto ili kuzima msukosuko unaoshuhudiwa nchini.
We will always side and stand with the people of Kenya.
Chama cha ODM hakikuhudhuria kikao hicho cha muungano wa Azimio One Kenya Alliance, ikiarifiwa kuwa hisia mseto zilitolewa kwenye mkutano wa baraza kuu la ODM kuhusu kujumuishwa serikalini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.